Mnavyonifahamu, mimi ni rais wa sasa wa chama cha Tanganyika Law Society TLS, na muhula wangu ndio unafikia mwishoni na tunaingia sasa muda si mrefu katika kinyang'anyiro cha uchaguzi. Na napenda niseme wazi kwamba chaguzi za TLS huwa ni za haki na huru. Mwanachama yeyote anayejisikia kugombea basi ana haki ya kugombea nafasi yoyote ndani ya uongozi wa chama cha Tanganyika Law Society. Na mimi namshukuru Mungu, nashukuru pia wanachama wenzangu kwa kunipa nafasi, ridhaa ya kuwatumikia mwaka mmoja ambao unafikia mwishoni. Maana niliingia ofisini mwezi Mei mwaka jana, kwa hiyo tunaelekea Mei nitakuwa nakamilisha mwaka. La pili, mimi ni mwanasheria mwandamizi kama walivyo wanasheria wengine. Nimetumika serikalini katika nafasi mbalimbali mpaka nilipostaafu. Lakini pia namshukuru Mungu nilipata nafasi ya kutumikia Tanganyika Law Society kama rais wa chama hiki muhimu katika maisha ya Tanzania. Lakini kwa nini nagombea? Nagombea kwa sababu nadhani mwaka mmoja ambao nimeutumika na Governing Council yangu, yako mambo muhimu tumeyatekeleza. Nadhani nahitaji kupewa muda mwingine ili nikamilishe ile dream yangu na ile agenda ambayo nadhani itakipeleka chama hiki mahali pazuri zaidi. Kwa hiyo hicho ndo kinachonisukuma niweze kugombea nafasi hii tena. Kuna mambo naamini nahitaji kuyakamilisha. Na nikipata muhula mwingine nitashukuru kwamba nitakamilisha yale ambayo nadhani ni mazuri kwa ajili ya chama changu cha Tanganyika Law Society, lakini kwa ajili ya profession nzima ya wanasheria hapa nchini. Labda nieleze yale ambayo kwanza nimeyatekeleza kwa kipindi cha mwaka mmoja kama nilivyotoa ahadi wakati nagombea nafasi ya rais wa Tanganyika Law Society. Nianze kwa kusema tu kwamba yako mengi ambayo tumeyatekeleza kwa muda wa mwaka mmoja. La kwanza ni kuboresha mahusiano mazuri kati yetu na serikali kwa upande mmoja, bunge na mahakama. Niweke tu angalizo hapa kwamba kazi ya Tanganyika Law Society ni chama cha taaluma, a professional body. Haisimami katika mwelekeo wa chama chochote. Inasimamia haki, inasimamia utawala wa sheria, inasimamia kuhakikisha maslahi ya wanasheria yanalindwa, ni kuhakikisha kwamba haki zinatendwa na haki inasimamiwa ipasavyo. Hayo ndio majukumu makubwa ya Tanganyika Law Society. Na lingine ambalo linanifanya sasa nirudi ni kuboresha uwezo wa Tanganyika Law Society kufanya biashara. Chama chetu kinategemea sana michango ya wananchi, ya wanachama, subscription. Wanapotaka kurenew au kuboresha mazingira ya kupata cheti kwa mwaka unaofuata, wanalipa ile gharama. Lakini kingine lazima walipie gharama za mafunzo endelevu ya kisheria, CLE, Continuing Legal Education. Kwa hiyo utakuta TLS imejikita zaidi kuendeshwa na gharama za wanachama wenyewe. Hasa ukiangalia hizi gharama za wanachama na budget ya Tanganyika Law Society havioani. Budget ya Tanganyika Law Society ni bilioni 6 kwa mwaka. Uwezo wa wanachama kukirani chama kwa kutumia michango yao ni milioni 900. Sasa fikiria milioni 900 kuendesha chama chenye gharama ya bilioni 6. Kwa hiyo inahitaji uwe na rais mwenye kifua na uwezo wa kuwapitisha wanachama wake mpaka mwaka unaofuata. Na mimi namshukuru Mungu kwa kunisaidia na uongozi nilioongoza kuvuka mpaka tulipofikia. Sio kazi ndogo na sio kazi nyepesi. Kwa hivyo kama nitapata ridhaa ya pili, muhula mwingine wa pili, nitajikita zaidi katika uchumi. Ukisoma sheria yetu iliyoanzisha Tanganyika Law Society sura ya 307, ukishuka kile kifungu cha mwisho cha majukumu ya Tanganyika Law Society ni kuwekeza. Moja ya jukumu lake kubwa ni kuwekeza. Tangu chama hiki kianzishwe mwaka 1954 hakijawekeza.
Kwa hiyo mimi ni ndoto yangu, nikipewa ridhaa nyingine, nataka nikisaidie chama kiwekeze, tupunguze kutegemea michango ya wanachama. Na katika maelezo yangu nitaeleza namna gani ninavyoona chama kijitegemee, kijikite kiuchumi. Bila kuwa na nguvu ya uchumi, chama hakiwezi kuwa na nguvu. Kwa hiyo ningependa nitumie nafasi hii kuwashawishi wenzangu kwamba tujikite kwenye kuwekeza, investment, na nitaongelea muda sio mrefu. Sasa nieleze mambo gani ambayo tumefanikiwa. La kwanza, kama nilivyosema, kujenga, kuboresha mahusiano. Ndio maana natumia msamiati unaoitwa constructive engagement, na huu nimeutumia tangu nilivyoingia madarakani, na nashukuru umefanya kazi. Tukienda serikalini wanakubali kuongea, tunaweza tusikubaliane yote, lakini tunaongea. Tukienda bungeni, bunge linakubali kuongea na sisi. Tukienda mahakama, mahakama inakubali kuongea na sisi. Kwa hivyo ni muhimu Tanganyika Law Society ifahamu nafasi yake, neutrality. Mimi kama kiongozi wa Tanganyika Law Society lazima niwe neutral, kwa sababu wanachama wengu wana belong kwenye vyama mbalimbali na wana mitizamo yao, lakini chama lazima kiwe neutral, kisiwe na mwegemeo wa chama chochote. Kwa hivyo hilo nashukuru tumeweza kulifanikisha, na napenda kushukuru vyombo vyote vya dola vimekuwa vikinipa ushirikiano na uongozi wangu. La pili ambalo nitapenda kulisemea hapa ni kuboresha mahusiano yetu na wadau wa maendeleo. Tanganyika Law Society kama zilivyo NGO mbalimbali huwa zina program za kupata msaada kutoka nje au kutoka taasisi za kimaendeleo. Na napenda kutoa taarifa kwamba kwa muda wangu niliotumika, wenzetu wa ubalozi wa Uingereza kupitia programu yao ya ACT tumeweza kuingia makubaliano sasa ya kupata bilioni 2. Si hela ndogo. Hii itasaidia pia kuivusha TLS hapa ilipo kuelekea huko tunakokwenda. Kama nilivyosema, TLS michango yetu haizidi milioni 900, bajeti bilioni 6. Kwa hiyo tukiingiza bilioni 6, na kama ninavyoelezea, nikipata tena nafasi nyingine tukaingia kwenye kuwekeza, nadhani mtaiona TLS haitategemea sana wanachama ile michango yao, na nitaeleza kwa nini michango ilipungua. Lakini la tatu ambalo napenda niliseme hapa kwa wenzangu wa TLS kwamba tumefungua chapters 21. Ina maana sasa TLS iko katika kila mkoa, kila ilipokuwa Mahakama Kuu ya Tanzania TLS ipo. Na nitaeleza mambo gani ambayo tumeyafanya ambayo yatasababisha chapters au ofisi zetu za mikoa ziwe imara zaidi. Najua zimeanzishwa wakati wangu. Unapoanzisha jambo lazima kuna changamoto, ofisi, watumishi, gharama. Kama nilivyosema, TLS tuna uwezo wa kuraise 900 million, lakini budget 6 billion. Kwa hiyo hapo inahitaji uongozi, uongozi uliotulia, uongozi ambao unaweza ukafanya constructive engagement. Dunia sasa si ya mapambano. Dunia sasa ni ya makubaliano, ya mwafaka, ya wote mnatizama jambo kwa pamoja, baada ya kuziona changamoto mnazigeuza kuwa fursa. Kwa hiyo uongozi wangu ni kuondoka kwenye changamoto kuja kwenye fursa. Na ningependa huu mwaka kama nitapewa nafasi tena, nitabadilisha changamoto kuwa fursa. Lingine ambalo napenda kulielezea kama wanachama wangu wenzangu walivyosema kwenye mkutano mkuu wa mwaka jana, kupunguza ada. Ada kweli tumeipunguza zote za kurenew vyeti vyetu, lakini ada pia za mafunzo endelevu ya kisheria, yani CLE. Lakini pia tumeimarisha matumizi ya teknolojia. Takriban wanachama 2000 wamepata mafunzo kupitia CLE ili na tumekuwa tukiyatumia katika mtandao. Zamani ilibidi tukutane physically, lakini sasa unaweza kukaa kokote kule ukapata mafunzo kupitia mtandao. Kwa hivyo hilo pia Ni fanikio kubwa. Mambo mengine ambayo ningependa kuyasema kwa siku ya leo ni yafuatayo. Tulipata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wetu, na katika mazungumzo yetu sisi kama Tanganyika Law Society tumechangia katika reforms zifuatazo ili serikali iweze kuzitizama na ziende katika maboresho. Sekta hiyo ni sekta ya biashara, sekta ya siasa, sekta ya wanahabari media, na pia sekta ya vyama visivyokuwa vya kiserikali. Na nafurahi na nadhani hii kitu itabidi pia muisambaze kwa wanachama wetu. Tumeshaandaa kitabu maalum kinachoangalia changamoto katika sekta ya uwekezaji, sekta ya biashara, sekta ya wenzetu wanapokwenda mbuga za wanyama, tourism. Kote huko tumeangalia. Nitapenda hicho kitabu pengine baada ya mazungumzo yangu, nyinyi kama wanahabari mkizoom, ili kila mwanachama wa Tanganyika Law Society apate nafasi ya kukisoma, na serikali tumeshawapatia. Kwa hiyo kazi yetu ni constructive engagement. Sina haja ya kupiga kelele sana kuelezea jambo, tumeshaweka kimaandishi, tumeipa serikali. Mkitaka tupige hatua katika sekta ya biashara, hizi ni changamoto za kisheria na haya ndio majibu yake. Kwa hivyo hilo ningependa nilisema hivyo. Pia sekta nyingine ambayo tumeifanyia kazi ni sekta ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa vina changamoto nyingi, nafasi ya vyama vya siasa katika demokrasia, hilo nalo tumeliangalia kama TLS na tumewasilisha mapendekezo yetu serikalini. Lingine ambalo nafurahi kulisema hapa, tumefanya mazungumzo na Wizara ya Sheria, Katiba na Sheria. Tulikutana na waziri, tulikutana na katibu mkuu, tulikutana na wakurugenzi. Tulijenga hoja mbili. Hoja ya kwanza, namna gani Tanganyika Law Society itaingia katika kusaidia wananchi wa kawaida kwenye program za legal aid, msaada wa kisheria. Tuna wanachama katika data bank yetu tunasema tuna wanachama zaidi ya 10,000. Lakini kiuhalisia kwa kweli ni wanachama wasiozidi 4,000, kwa sababu wengine walirudishwa serikalini, wakabaki wale ambao hawana ajira yoyote, wako wanajitegemea, kwa hiyo ni kama 4,000. Lakini pia ukiangalia katika wanachama wetu wengi ni vijana, na moja ya kilio cha vijana wanasheria wetu ni ajira, ni kupata mahali pa kuweza kupata kipato. Kwa hiyo tumeshafanya mazungumzo na serikali, na serikali naamini katika bajeti itakayokuja watatenga fedha kwa ajili ya legal aid programs. Tuna chapter 21. Kazi tunayoifanya ya kutoa msaada wa kisheria ni kazi ya umma. Mwanasheria anapomsaidia mwananchi bure ni kazi ya umma. Kwa kama ni kazi ya umma, serikali nayo lazima ichangie ili kuiwezesha TLS ifanye kazi vizuri zaidi. Na kama nilivyosema, bajeti yetu ni bilioni 6. Uwezo tulionao sio zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tunahitaji kujenga miundombinu ya TLS katika kila chapter ili wanachama wetu hasa vijana waweze kujitolea kufanya kazi ya legal aid, na watapata chochote wanapofanya kazi ile, ni pamoja na pointi za CLE. Kwa hiyo kama nitarudi katika uongozi, tayari tuna utaratibu katika kila chapter kupanua sasa wigo wa utoaji wa ushauri kisheria ili wananchi wengi ambao wamejaa kwenye ofisi za ma regional commissioner na ma DC warudi kwenye sheria waweze kushauriwa kisheria, na kuwapa nafasi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuconcentrate katika program za maendeleo. Migogoro watuachie sisi ambao tumesomea migogoro tuweze kuisaidia jamii kutatua migogoro hiyo. Na kwa maana hiyo vijana wetu wengi wataingia kwenye hiyo sekta ya kusaidia legal aid programs, na wizara imeafiki, itategemea sasa na mazungumzo yatakayofanyika bungeni kama watakubali kupitisha program hiyo. Jambo lingine ambalo tumekubaliana na serikali au Wizara ya Sheria ni swala linaitwa TIAC, Tanzania International Arbitration Center, ambayo iko hapa hapa TLS. Serikali ilishatunga sheria za arbitration, lakini pia ilishatunga sheria kuhusu kwa mfano migogoro ya kibiashara. Migogoro ya kibiashara sheria inasema itatuliwe ndani ya nchi, tusikimbilie ughaibuni. Kwa hiyo tumeongea na serikali ili hii azma iweze kutekelezeka, tunahitaji kuwa na miundombinu ya kimataifa. Kwa hiyo tumeangalia kwa mfano Nairobi wenzetu wanachofanya, tumeangalia Rwanda wanachofanya. Serikali ndio inatengeneza miundombinu. Kwa hiyo tumeongea na serikali ifanye kama wanavyofanya wenzetu Rwanda au Kenya, miundombinu iwe bora, hata mwekezaji akisema sasa naenda Tanzania International Arbitration Center akute kweli miundombinu ipo na utaalamu upo. Kwa hiyo kama bajeti ya mwaka huu itapitishwa, tunaamini sasa chombo chetu cha Tanzania International Arbitration Center kinachoendeshwa na TLS kitakuwa na uwezo mkubwa wa kujinadi kimataifa. Na ndio maana sisi kama TLS, na mtaona kwamba tumetoa mafunzo mengi sana ya arbitration. Na washukuru wakufunzi mbalimbali ambao wamejitoa muda wao kuendesha mafunzo haya kwa wanachama wetu na wasiokuwa wanachama. Lakini pia kama utavyoona sheria imebadilishwa, inasema kwamba huwezi kuwa msuluhishi mpaka uombe kibali kupitia Wizara ya Sheria. Kuna kamati maalum ambayo inakaa, ukiwa na sifa unapewa ruksa ya kupractice mambo ya arbitration. Kwa hivyo hilo nashukuru pia tumelipigania na liko katika hali nzuri. Kwa hiyo kama nitarudi madarakani, naamini kabisa Tanzania International Arbitration Center itakuwa na sura ya kimataifa. Jingine ambalo tumepigana nalo na tunafurahi kulizungumza hapa ni swala la vyama vya siasa. Vyama vya siasa mbalimbali tulipata nafasi ya kufanya makongamano, tukasikia changamoto zao, tukatizama sheria za vyama vingi na taratibu zake. Kwa hiyo kile kitabu ambacho nimesema cha TLS cha reforms, ningependa hiki wananchi wakijue, na mle ndani tumeleta mapendekezo namna gani ya kuweka mazingira mazuri ya kufanya siasa ya vyama vingi Tanzania. Kwa hilo nalo napenda kusema tunashukuru kwa ushirikiano tuliopata kwa wanasiasa mbalimbali na hasa vyama vya siasa hapa nchini kushiriki na kuchangia kuboresha sheria zetu, na pale ambapo zinakinzana tuweze kuzitatua. Pia nafurahi kwamba TLS tulipewa nafasi ya kutengeneza draft regulations za namna gani vyama vya siasa vitafanya mikutano yake. Hiyo ni heshima kubwa kwa TLS kutambulika sasa, kwa sababu moja ya majukumu yetu ni kushauri serikali. Serikali inakubaliwa kushauriwa na TLS. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa hilo kwamba nalo hilo tumechangia, na hiyo rasimu ya hizo taratibu tumezifikisha kwa mamlaka inayohusika, waziri anayehusikana na mambo ya sera na bunge na vyama vya siasa. Kingine ambacho tumeweza kukiweka katika meza ni kutofautisha sisi kama wanasheria au practitioner kwamba tuko kwenye private bar na wengine wako kwenye public bar. Awamu iliyopita ilitugawa kwamba kuna wanasheria wa serikali na kuna wanasheria wanaojitegemea. Sisi tumeongea na serikali kwamba profession ni moja. There's one legal profession. Hakuna two legal profession. Kwa wanapotugawa wanafifisha uwezo wa Tanganyika Law Society kufanya kazi yake vizuri. Serikali imelielewa na nashukuru kwamba hili sasa limekuwa resolved.
Hata walio serikalini wataendelea kuwa wanachama wa Tanganyika Law Society. Kwa hivyo mimi nalishukuru hilo, pia ni moja ya hatua ambazo tumezifanya kwa kupitia constructive engagement. Lingine, nilivyoomba nafasi hii mwaka jana, kama mtakumbuka, moja ya vitu ambavyo niliambiwa na wanachama wetu ni bima, na niliahidi kwamba nipeni mwezi mmoja, na mtakubaliana na mimi kwamba baada ya mwezi mmoja tunayo bima. Ushindwe mwenyewe kukata bima, bima ya 500,000. Niambie wapi utapata bima ya 500,000 ukapata hizo faida. Kwa hiyo wanachama wenzangu wa Tanganyika Law Society ambao hamna bima, endeleeni kukata bima kwa sababu ipo, na mliniomba nipambane tupate bima. Ndani ya mwezi mmoja tulipata bima. Kwa mimi nasema that was a quick win, na nasisitiza wanachama wetu ambao hamna bima, chukueni bima. Jingine ambalo napenda nafurahi kulitolea taarifa, tumeanzisha SACCOS. TLS ilikuwa haina SACCOS. Sasa tumekamilisha taratibu zote, na nawaomba wana TLS kila mmoja wetu tuingie katika hii SACCOS. Ina faida nyingi za kiuchumi. Mambo yanapoharibika unaweza ukachukua hela SACCOS ikakusaidia. Ni kama benki iliyokuwa na riba ndogo. Kwa hilo pia ni jambo ambalo nafurahi kwamba katika uongozi wangu tumeweza kulifanikisha. Jambo lingine ambalo tumelifanikisha ni kuileta East African Law Society karibu na TLS. Mtakubaliana mimi mwaka huu, wiki mbili zilizopita tulikuwa na mkutano mkubwa wa East African Law Society walifanyia hapa, na kulikuwa na mazungumzo marefu ya kwa nini East African Law Society ni muhimu. Na tulikuwa na mkutano wa oil and gas, wale wanaopenda oil and gas, ulifanyika mkutano mkubwa sana pale Hyatt. Na ni kutokana na uongozi wangu niliongea na uongozi wa East Africa kwamba tunahitaji mashauriano na mafunzo yanayotolewa na East Africa Law Society kuhusu interest zetu ambazo ni peculiar, na kutoa mwanya wa wanasheria kuona fursa. Fursa sio mahakamani tu na kukaa kwenye chemba yako. Fursa pia ni kufanya biashara. Kuna hili bomba kubwa la mafuta linalotoka Uganda kuja Tanga, ile fursa. Kwa hiyo ile semina au ile kongamano lilikuja na wataalamu mbalimbali, walitoa nafasi ya wanachama wetu kuelewa fursa ziko wapi. Nitumia nafasi hii kusema kwamba makampuni makubwa ya oil and gas yatakuja pia Arusha kwenye mkutano mkuu. Kabla ya mkutano mkuu tutakuwa pia na semina nyingine ya kuwa na watu wengi zaidi kuliko wa Dar es Salaam, nchi nzima wanaopenda kushiriki mafunzo ya oil and gas. Lakini pia watakuwa sponsors wetu katika shughuli za AGM. Najua nimeongea mengi, lakini malizie tu machache kwa kusema yafuatayo. Katika uongozi wangu tumeshapata kiwanja Dodoma. Kiwanja Dodoma na hati. Maana yake nini? Tuna hati sasa tunaweza kuwekeza. Mkinichagua mtaona mabadiliko makubwa sana ya Tanganyika Law Society. Baada ya kutegemea subscription ya wanachama, tutaenda kufanya biashara. Lakini la pili, tumepata hati Mbeya. Nilivyokuwa Mbeya wakati wa Legal Aid, nilimwomba mkuu wa mkoa na wametutengea eka 10 pale Mbeya. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, tuna hati mbili na zitatusaidia kuwekeza. Uwekezi bila kuwa na hati. Lakini pia wenzangu wa Mtwara na Mwanza wanakamilisha kupata hati kwa ajili ya TLS. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba hilo nalo tumepiga hatua.